Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo. Hii ni SimuliziTime kutoka Golola Online. Hivyo nikusii ili usiweze kupitwa na simulizi zinazokuja, kumbuka tu kusubscribe ili uweze kuwa pamoja nami katika simulizi nyingine za kusisimua hapa hapa Golola Online. Huenda umewahi kulisikia jina hili nguli nchini Tanzania linalojulikana kama Kakobe. Leo nataka nikufahamishe undani wa mtu huyo, alitokea wapi na ni nini historia ya maisha yake. Jina lake kamili anaitwa Zakari Kakobe. Alizaliwa mnamo mwaka 1955 Juni 6 katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, Tanzania. Jina Kakobe lilichipuka mwishoni mwa miaka ya 1980 alipopokea wito wa yeye kuitwa na kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini nikujuze hapo nyuma, kabla ya wito huo, Kakobe alikuwa mwanamuziki wa bendi ya Orchestra Mkwawa, ambapo miongoni mwa waimbaji waliotumbuiza katika bendi hiyo alikuwepo Kakobe. Na kwa ushirikiano wa bendi yao hiyo ya Mfumo wa Ligija walifanikiwa kurekodi kibao chao kikali kwa nyakati zile kilichojulikana kama Weekend Iringa. Safari ya kiroho ya Askofu Kakobe ilianza tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 1980 alipokuwa katika eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam akisubiria saa ifike ya basi lake ili asafiri akitoka nje ya mkoa. Hivyo alijisemea moyoni, ngoja nikazurule ili nipoteze muda kabla ya masaa ya safari yake kuanza. Basi wakati akitembea tembea alijikuta amefika katika mkutano wa Injili uliokuwa unahubiriwa na mwinjilisti mashuhuri nchini Tanzania, Askofu Moses Kolola. Wewe unayefikiri mbinguni wanaingia watu wachafu waliojaa dhambi, umejidanganya. Wachafu hawataurithi ufalme wa Mungu. Yalikuwa ni baadhi ya mahubiri kutoka kwa mtumishi yule Moses Kolola yaliyomfanya kusahau safari yake aliyoipanga na kupita mbele akilia kwa machozi na kutubu dhambi zake. Basi Kakobe toka pale akampokea Yesu ndani yake na maisha yake yakabadilika kabisa. Na mkewe Helen ambaye alifunga ndoa naye Disemba 11 mwaka 1979 alishuhudia mabadiliko yale. Hata wacheza dansi wenzie walisema, huyu sio mwenzetu tena. Muda mfupi baadaye alijiunga katika kanisa la Tanzania Assemblies of God lililokuwa chini ya mchungaji hayati Kalisti Masalu. Wito wa Askofu Kakobe kuwa mtumishi wa Mungu ulikuwa wa ajabu sana, au naweza kusema ulikuwa wa kimuujiza. Kwani siku moja ilikuwa majira ya usiku, Kakobe alipokuwa nyumbani kwake Temeke, mtaa wa Taveta, pamoja na familia yake, wakasikia hodi ikipigwa ngongongo ngongongo. Kabla ya kuitikia karibu, mara ghafla wakaona katakao kalikokuwa na mwanga hafifu kakazima. Pap, wakaona mwangaza mkali wa mtu aliyepita mlangoni bila kufunguliwa mlango. Kisha yule mtu akatembea mpaka akafika kwenye kakochi kasichokuwa na hadhi ya kukaliwa na mtu. Kisha akaketi na akaanza kusema, mimi ni Yesu Kristo, nimekuja kukupa wito wangu wa kunitumikia kama mtumishi wa Mungu, kwani nimekuchagua wewe uwe mtumishi wangu. Kisha mara baada ya kumaliza kusema hayo, akasimama na kutoka kama alivyoingia, kwani hakumpa muda Kakobe wa kusema chochote. Kisha kitaa chao hafifu kikawaka tena, na Kakobe akamwambia mkewe, mimi siwezi kuwa mtumishi. Akagoma wito ule kabisa katu katu, kwani yeye alitamani kudumu tu kumtolea Mungu sadaka na kuisapoti Injili ya Moses Kolola na wala sio kuwa mtumishi. Yesu alirudi tena vile vile na kusema yale yale, na Kakobe akawa vile vile kukaza moyo wake. Lakini ilipofika mwaka 1987, mtumishi wa Mungu mwinjilisti marehemu Reinhard Bonnke alifanya mkutano mkubwa katika nchi ya Tanzania, tena katika jiji la Dar es Salaam Jangwani mwaka ule. Na ndani ya mkutano ule Kakobe alikuwa miongoni mwa watendakazi wa mtumishi. Basi baada ya mkutano kuisha, Kakobe alisikia sauti ile.
Ile ile ya yule aliyejitambulisha kama Yesu Kristo, lakini hapo alikuwa hamuoni mtu. Na ile sauti ilisema, mtumishi wangu huyu anamaliza mkutano wake. Je, ni nani basi atakayebaki kuendeleza kazi hii? Kakobe anaeleza kwa uchungu kwamba sauti ile ilimvunja-vunja mifupa na kumnyong'onyeza kabisa, na hatimaye kulia sana na kutubu kwa machozi tena mbele za watu, na mwishowe akakubali ule wito wa kuwa mtumishi. Hapo ndipo Kakobe akaingia rasmi katika utumishi, na mwaka huo huo akaanza kuzunguka kuhubiri Injili katika mikoa tofauti nchini Tanzania. Na hatimaye mwaka 1989 tarehe 30 Aprili ndipo alipoanzisha kanisa ambalo mpaka leo analichunga, kanisa linalojulikana kwa jina la Full Gospel Bible Fellowship. Askofu Kakobe ametumiwa na Mungu tangu alipopokea ule wito wa utumishi, na mpaka leo mtumishi huyu wa Mungu ni mme wa mke mmoja Helen, na akiwa na watoto wake wanne. Askofu Kakobe amezunguka duniani akilihubiri neno la Mungu la kweli lisiloghoshiwa karibu katika mabara yote duniani, kwa mfano Marekani, Australia, Afrika, Ulaya na Asia. Askofu Kakobe ana zaidi ya matawi 1000 ya kanisa lake nchini Tanzania. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu Askofu Zachary Kakobe ambaye ana huduma yake kwenye mtandao wa Facebook unaojulikana kama Bishop Zachary Kakobe International Ministries au kwa kifupi BZKIM. Ndivyo ninavyohitimisha leo katika historia fupi ya mtumishi wa Mungu Askofu Zachary Kakobe. Nikuache kwa ujumbe huu: fanya kazi kwa bidii, pata pesa yako, jinunulie chipsi kuku, panda kwenye daladala, anza kula. Acha watu wasikie harufu ya mafanikio yako. Mimi ni wako mwandaaji na msimulizi Amos Golola. Instagram najulikana kama Official Amos Robert Golola.